Timu ya Yanga imeibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya wenyeji wao Mbao FC kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliochezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Mabao ya Yanga yaliwekwa wavuni na Heritier Makambo pamoja na Amiss Tambwe, ambapo mabao yote yalifungwa katika kipindi cha pili. Ushindi huo unawafanya vijana hawa wa Jangwani kufikisha alama 61 na kuendelea kujiimarisha kileleni kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Awali dakika 45 kipindi cha kwanza, striker wa Mbao Ndaki Robert aliipeleka timu yake mapumziko kibabe kutokana na bao murua alilolifunga kwa kichwa akiunganisha mpira wa Amos Charles. Pamoja na kwamba timu zote zilikuwa zikishambuliana kwa zamu, lakini umakini wa Yanga katika eneo la mbele likiongozwa na Makambo, na wakati mwingine walikosa mawasiliano kutokana na kushindwa kutumia vyema nafasi walizopata. Hata kwa upande wa Mbao nao licha ya kutangulia kupata bao, lakini walistahili kwenda mapumziko hata na zaidi ya bao moja, kwani nafasi walizopata walishindwa kuzitumia vyema, hasa ya Pastori Hatanasi. Jambo la kushangaza, waamuzi hawakwenda vyumbani kupumzika baada ya mashabiki kuwarushia chupa za maji na kuwafanya kutulia kwa muda uwanjani na baadaye kufanikiwa kuondoka chini ya ulinzi wa askari polisi. Ushindi huo wa klabu ya Yanga sasa unavunja ule mwiko ambao ulikuwepo wa kutopata matokeo katika uwanja huo wa CCM Kirumba, lakini pia kwa kocha Mwinyi Zahera kuweka rekodi ya kuwa kocha wa kwanza wa Yanga kupata ushindi mbele ya Mbao FC katika uwanja wa CCM Kirumba. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.